Namna ilivyokuwa alama 9.9, Simba Sports Club mwaka huu wamedhamiria ubaya ubwela season 2. Sugu kwema?
Kwema hali, mambo vipi?
Alhamdulillah mzima.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, muumba mbingu na ardhi. Lakini moja katika siku ambayo na furaha ni leo, na furaha sana. Moja, kwa nini na furaha? Mdogo wangu Ali Mzuri ulinitupa sana, lakini kwa sababu umekumbuka kuna kakaangu anaitwa Kisugu anahitaji kuongea na mawili matatu kuelekea katika michezo ambayo ligi NBC. Nikushukuru sana na nikupongeze sana. Lakini kabla ya kushukuru na kupongeza, lakini pia nikuombee sana hali. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa maisha marefu yenye baraka na amani ndani yake. So mmoja katika vijana wamekuwa wazuri, watiifu, waadilifu, lazima niseme kwamba hali nzuri imekuwa. Japokuwa najua yale madhaifu ya kibinadamu ujao nayo na mapenzi, najua namna ambavyo ulivyokuwa navyo, lakini otherwise ndio mfumo na system ya dunia Mungu ambaye amefanyaje aliyoipenda.
Mimi ni shabiki wa Amka na Kisugu, huwa na Kisugu lazima nipite pale. Hongera, watu wengi wanashindwa kuendelea na consistency. Wanafanya vitu vizuri lakini wamejua kupata consistency. Unaonyesha maisha yako halisi. Jana ilikuwa ni sikukuu, umekaa nyumbani, umechinja kanga, umekula vile vitu natural ambazo sisi wa mjini huku inakuwa ngumu kupata vitu kama hivyo. Maendeleo ya Amka na Kisugu kwa namna ulivyoanza mpaka sasa hivi unaiona imefika hatua gani?
Kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, hali niseme ukweli, mapokezi yamekuwa makubwa sana katika Amka na Kisugu. Amka Kisugu kuna vitu viwili. Moja, kuna elimu ambayo natoa kwa jamii, lakini pili natoa burudani na kufurahisha. Mfano juzi, kwa maana wiki moja iliyopita, wakati tunamwaga marehemu mzee wetu Francis Mponjori Kifukwa katika viwanja Karimjee, kuna kiongozi mmoja mkubwa, sio vizuri kumtaja jina, ni kiongozi mkubwa kwenye timu moja, alinifuata akanambia, Kisugu nakushukuru kwa sababu moja katika mashabiki wa Amka na Kisugu ni mimi. Nikamwambia kitu gani kilichokufurahisha mheshimiwa? Akasema niliona unakula ugali wa muhogo na nguru. Mbali wakati tunakwenda kucheza mechi dhidi ya Singida Black Star, wakati nakaa juu VIP, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawakucheza katika ile mechi, wakati wanakuja walikaa nyuma yangu. Mmoja wapo wakati anapita alinisalimia, lakini akasema bro, mimi katika mashabiki ambao Amka na Kisugu naifuatilia ni mimi. Kwa hiyo mimi naamini Amka na Kisugu ina mapokezi makubwa kwa watu, nashukuru katika hili. Na ndio maana leo naweza nikaposti kitu kwa dakika moja ukakuta kuna watu wamekwenda kukiangalia na kuklike zaidi ya watu 2500. Wako watu wanabeza, wako watu wanazungumza. Na wafurahia. Ili jambo liwe zuri lazima lipate option mbili. Wapate watu wa kukubali, wapate watu wa kukupinga. Ukiliona kuna jambo umelitengeneza 100% watu wanalikubali, lazima ujue kuna shida ndani yake. Lakini hali nenda waambie Amka na Kisugu kuna kitu nimekiongeza. Kila siku ya Jumatano, kila siku ya Jumatano kuna kipindi kinaitwa cha Masimango. Leo hii nimeamka kwenye Kisugu, Amka na Kisugu, nimewasimanga wale watu ambao wanaosema Kisugu hana kazi. Kisugu na umri wa miaka 51, niliishije bila kazi? Nikawasimanga wakasema Kisugu anakaa kwa shangazi yake. Nikasema kama unaona donge mimi kukaa kwa shangazi, wewe nenda kakae kwa mamako mdogo. Kwa hiyo mimi naamini kipindi kizuri na watu wamekipokea, na inshallah nitajitahidi kukiboresha ili kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Nimalizie story kwa katika Amka na Kisugu kwa sababu hali umenihoji. Niseme tu kweli, iko siku nilipata zawadi shilingi 55,000 kutoka kwa mwanamama simjui. Akanipigia simu akasema naongea na Kisugu, nikamwambia yes Kisugu. Akasema naomba nikupige video call nijiridhishe kama ndio wewe. Akapiga video call yule dada akakata simu. Akasema naomba nikutumie shilingi 55,000 upate vocha. Nikamuuliza why, kwa nini? Akasema kipindi chako yeye mumewe, maelezo yake na mnukuu, mumewe ilikuwa hata akivua nguo zake alitoka nazo kazini, uwezo wa kuzibeba kuzitia kwenye tenga alikuwa hana, kwa sababu alikuwa anaishi mfumo dume. Lakini wakati anaona zile video zangu ninazozifanya, yule mwanaume amebadilika sasa hivi, hata maji ya kuoga iko siku anamkingia mkewe akimwambia nimechoka, anambebea maji, anamwambia kaka, umefanya kazi nzuri, nakupa ofa ya shilingi 55,000. Hiyo Amka. Kwa hiyo mapokezi yamekuwa mazuri, hali nashangilia na furahia hili, kuna namna ambavyo watu wamekwenda kulipokea Amka.
Kanda ya Ziwa alama 9, lakini imeweka historia kadi nyekundu 3 katika michezo mitatu. Video supporter imeanza kufanya kazi na watu wengi wamesema kama timu yako ina mashaka mashaka, lazima utakutana na kadhia hizo. Ilikuwa ni ziara namna gani? Alama 9, nafasi ya pili, lakini pia kuhusiana na video supporter na kadi nyekundu ambazo mmezipata kwenye michezo yenu mitatu.
Kwanza hali lazima niseme, safari ya kanda ya Ziwa haikuwa jambo dogo, ilikuwa safari ngumu. Ilikuwa safari ngumu upande wa timu na ilikuwa safari ngumu upande mashabiki. Simba ina mashabiki nchi nzima, lakini hali amini kubali, kuna mashabiki walitoka Mtwara kuifuata Simba kanda ya Ziwa. Kuna watu walitoka Dar es Salaam wakaifuata Simba wapi? Kanda ya Ziwa. Kwa nasema safari ilikuwa ngumu, lakini dhamira ya wana Simba wote duniani kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa kwenda kukusanya pointi 3. Machungu yote yalikwisha baada ya kuona namna ambavyo Simba imekwenda kukusanya pointi 3 katika kanda. Lakini ndani yake ugumu umezidi zaidi. Kila mechi Simba tulikuwa tunapoteza mchezaji. Japokuwa tumepata pointi 9, lakini sio jambo la kufurahia eti kuona namna ambavyo Simba tunapata pointi hata tukiwa ngapi, tukiwa pungufu. Ni jambo ambalo wana Simba tunaendelea kuongea na wachezaji wetu, yale makosa ya kibinadamu waendelee kuyapunguza, kuona namna ambavyo tunakwenda kumaliza tukiwa salama. Tunawapongeza sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, tunawapongeza sana bodi ya ligi kuleta video support. Dhamira yao ni nzuri na nia yao ni nzuri, kwa sababu dhamira kuona namna ambavyo kwa asilimia kubwa wanakwenda kupunguza malalamiko na makosa ya waamuzi. Ndicho kitu ambacho kinafanyaje? Lakini niliwahi kusema siku mbili tatu zilizopita, leo hali wewe naweza nikakupa hili swali kwa sababu mapenzi yako na najua huwezi kujibu. Imagine lete akili ya kawaida. Siku zote ukiona gari na kwenda mbele kuna gia namba 1, kubali kuna gia ya nini? Reverse. Leo jiulize, Simba amecheza point na mechi 3 nje ya mji wa Dar es Salaam. Ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC. Ndio timu pekee hali
Kwamba
ndio iliyocheza kwenye kituo nje ya kituo chake mechi 3 mfululizo kwenye ligi ya NBC.
Mashujaa pia Mashujaa pia
Sawa sawa. Ndio timu pekee katika mechi 3 za ugenini imepoteza kadi 3, wachezaji watatu. Imagine jaribu kurudisha leo tukio lile ndio wanalipata nyuma mwiko. Video support ipo.
ipo kanuni ile.
Sawa. Kuna kanuni ya kumkataa mwenyekiti, katibu. Watu walisema
Maana gani?
angoja. Na huko ndo tutakwenda kutibuana mimi na wewe, kwa sababu najua mapenzi yako yalipo. Ali nakujua in and out mdogo wangu. Ali wewe sio Yanga, lakini ulipozaliwa kuna mita 25 kutoka ulikozaliwa kwenda kwenye klabu ya Yanga. Kataa hilo. Sio Yanga, lakini wewe ulipozaliwa kuna mita 25 kwenda Yanga kwenye klabu ya Yanga. Kataa. Sema kaka muongo.
Maana gani?
Kwanza kataa.
Kwa video supporter Yanga wangekataa.
Unasema wewe leo hii alijaribu kuangalia haya matukio, lakini sisi watu wa Simba tunakubali kwa sababu moja ya kanuni ambazo zimetengenezwa, tutaendelea kuongea na wachezaji wetu, kuna namna ambavyo kuna makosa wanawapunguzaje, wanapunguza. Lakini niseme ali iweke, ukiona Jumamosi jua Jumapili inakuja.
Unaona Jumamosi
Mimi ni kijana wa zamani. Hii story mzee wangu mzee Mtitu, iko siku mkimuona muulizeni, atakuja kuambia. Kuanzia miaka 84 mpaka 90 kuna watu walikuwa wanaamini nyumba fulani ndio wameandikiwa watu wafe. Kuna watu waliamini hicho, kwa sababu mtu unakaa miaka 6 usikii kafa mama mdogo wala shangazi, unasikia kwa watu wengine wafanyaje, wanakufa. Lakini kwa kadri siku ilivyokwenda watu waliamini, kumbe ukiona leo umezika mtoto, kesho utazika mama, kesho kutwa na jirani naye atafanyaje, utazika. Ukiona Jumamosi jua Jumapili.
KISUGU ni binadamu, mpira ni biashara, lakini Simba na Yanga ni ndugu, ni familia. Kwa nini mnamkazia Selemani Mwalimu? Kwa nini mnadai nauli? KISUGU palipofikia Simba kwa kudai nauli, wakati Simba pesa iko benki, mnadai nauli kweli?
Unanikumbusha mwimbo wa taarabu mmoja aliposema kwamba alimpa simu, alipoachana akafanyaje? Kampokonya. Ile ni shule ambayo tunafundisha watu wengine. Kwanza, haki ya mwanadamu ni haki yako kuipambania.
Kama ni kweli Simba walidai nauli, wana haki kurudishiwa kwa sababu wanaipambania jasho lao ambalo wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, kwa mujibu wa sheria ya imani ya Kikristo. Unapokopesha, unapotoa, unahitajika jasho lako lifanyeje? Lirudi. Kama ni kweli, basi Simba wana haki. Na hapo unanikumbusha aliyekuwa katibu wa Simba Mwina Sefu Kaduguda, mzee wangu yule. Kuna miaka ya nyuma aliwakopesha Simba chapati. Neno kukopesha kimsingi kwenye imani lazima lilipwe. Wewe ukija kwangu mimi tuliza akili.
Kwa Selemani Mwalimu amekopesha.
Ah, tulia maiki. Tuliza maiki.
Selemani Mwalimu kakopesha.
Nimesema kama ni kweli unachozungumza, lakini mimi ninachothibitisha hakuna sehemu Simba alomwekea guu Selemani Mwalimu. Haipo.
Hakuna sehemu.
Hakuna Simba alomwekea.